Maskini ya Mungu, kijana wa watu, umepigwa bila hatia ya aina yoyote, umesingiziwa maneno ya uongo bila sababu ya aina yoyote, ulionewa kwa sababu yangu mimi hapa, ulipata shida kwa sababu yangu mimi hapa. Watu walikusema kwa maneno mabaya, watu wamekushutumu kuwa umeniua mimi hapa, lakini sivyo. Kwa hiyo navyohisi utashangaa mimi ni nani. Mimi ni Chausiku niliyekatwa mapanga na kuonea sana huruma kijana. Chukua hii zawadi yangu na voice itakusaidia. Naomba usikatae. Chukua zawadi yako. Si nilikwambia uwaambie watu ukweli? Kwa sababu gani hujawaambia watu ukweli kuwa wewe ndio mhusika na kifo changu mimi? Umesikia?
Marahaba bwana. Haya. Haya.
Hodi.
Karibu mpenzi wangu.
Asante.
Karibu sana. Kwema huko?
Kwema.
Nimefurahi sana kuweza kufika hapa nyumbani. Maana yake tumeshafanya vikao vyote vya mwisho tumemaliza. Kuna siku chache sana tulikuwa tuwagee taarifa kwamba Jumapili ijayo tunakuja kuoa. Kwa hiyo ulivyofika nimefurahi sana, ili mradi taarifa hizi na wewe uwe nazo ukazipeleke kabisa kwenu.
Mimi kilichonileta hapa ni kimoja tu, cha kuhusu kuvunja ndoa yetu. Kwanza wewe mpenzi wako unaomzungumzia huyo nani? Mimi mpenzi wako?
Unasemaje?
Wewe umefumwa na mke wa mtu na umepigwa na umecharangwa mapanga.
Sikiliza mpenzi wangu, hizo taarifa ni za uongo ulizozipata. Mimi najua umbea wa watu wa kijiji hiki. Mimi nimevamiwa ndani kwangu na watu wasiojulikana na nimepigwa na nikiwa peke yangu, siko na mwanamke wa aina yoyote. Vipi mpenzi wangu naongea habari hizo? Sikiliza, hizo ni habari za uongo. Nimeshamaliza mambo yote mimi na ndugu zangu. Nitawaambia nini mimi ndugu zangu kama utavunja ndoa yetu? Sikiliza mpenzi wangu, hizo za uongo mpenzi wangu.
Sitaki. Huyo mpenzi wako nani? Unashikwa ugoni, bado hujaniweka ndani ya nyumba. Na ukiniweka ndani ya nyumba itakuwaje wewe? Sifai kuolewa na mwanaume kama wewe. Tena unikome.
Umeelewa vizuri huyo mama? Nimeelewa. Nimeniingia sana kwenye nanili, kwenye akili yangu. Lakini achana naye. Tuendelee na siri ulikuwa unataka kuniambia.
Rafiki yangu chumbani.
Ndio.
Nimekuwa msiri tangu muda mrefu sana, lakini ninachoamini mimi, wewe ni rafiki yangu
Haswa mimi ni rafiki yako hapa kijijini, kuna rafiki yako nani mwingine zaidi yangu? Chako changu, changu chako.
chumbani. Hata siku ile nimekuja kwako, nimekukuta ukiponda mawe pale, alafu kaona napiga kelele.
Nakumbuka haswa ulikuwa umechanganyikiwa.
Hapana, nilikuwa sijachanganyikiwa, na nikakwambia kwamba ni mke wangu kanitokea na ananiambia ananipenda. Hakuwa mke wangu.
Ndio nakumbuka, lakini ulikuwa una msongo sana wa mawazo. Rafiki yangu, niweke wazi.
Chumbani, tukio la mke wangu liliotukia la kuuawa ndo mimi nimefanya.
Ha? Rafiki yangu wewe umeua?
Ndio nimeua mimi.
Yaani kumbe una siri nzito umeua. Basi kuanzia sasa mimi sio rafiki yangu. Kwa nini unafanya bila kunishirikisha? Wewe umekosa nini mpaka ukaenda kumuua shemeji?
Ngoja nisikilize rafiki yangu. Yaani
Mimi naondoka. Mambo hayo unayofanya hapa kijijini wewe utanitia mimi aibu.
nisikilize
Na mimi sitaonekana muuaji.
rafiki yangu.
Yaani siku ile mimi nahangaika kumbe muuaji ndio ulikuwa wewe mwenyewe.
Ni kweli mimi ndo nilikuwa muuaji. Lakini kilichonifanya mimi nikamuua kwa sababu mwanamke wangu alikuwa anatembea na mabele. Hicho mimi ndo kilinipa hasira.
Rafiki yangu, bado sitokuelewa.
Sio hutanielewa, nielewe. Mke wangu mimi alikuwa anatembea na mabele. Nimemuona kwa macho yangu.
Mabele huyu wa kijijini?
Ndio.
Hebu kaa chini kwanza ili nijaribu chanzo cha mauaji. Wewe kwa nini umeua? Mbona sio wewe rafiki yangu unayekujua mpaka ukafikia kwenda kuua? Yaani ulimkuta na Mabele kwamba anatembea naye, au tu mtu kikuta anatembea naye njiani unajua kwamba tayari katembea na mke wako?
Sikiliza. Mimi nimemuona kwa macho yangu. Nilimuona kwa macho yangu mke wangu yuko na Mabele.
Huyu huyu Mabele?
Mabele huyu unamjua mwenyewe, ndo alikuwa naye. Kwa hiyo mimi nilipandwa na hasira, niliumia sana.
Rafiki yangu, kwani wewe na Mabele uliokuta yeye walikuwa wanafanyaje?
Nimemuona mke wangu akisogelea na Mabele.
Yaani kusogeleana tu ikafikia wewe hatua ukaenda kumuua mke wako?
Sikiliza, na sio kusogeleana tu. Aliondoka, alienda kisimani mke wangu, akachukua muda mrefu sana. Lakini nilipomtazama nikamuona yuko na Mabele. Unataka kuniambia kilikuwa kinatendeka kitu gani pale?
Ilibidi uchunguze rafiki yangu.
Sio nichunguze, Mabele alikuwa anatembea na mke wangu. Mimi ndo maana nikachukia, nikapata hasira, nikawa nimemuua.
Lakini tu haitoshi mtu kutembea na mke wako uende ukamuue mke wako. Lakini nilikwambia nini, unakumbuka? Kuwa na mwanamke mmoja ni sawasawa na ugonjwa usiokuwa na tiba. Kwani hukunielewa?
Naomba katika hili iwe siri, usimwambie mtu yoyote.
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Lakini muombe sana Mungu.
Haina shida, mimi nitamuomba Mungu.
Mimi nitakufichia hii siri hapa kijijini, sitomwambia mtu yoyote yule.
Sawa.
Basi sawa.
Jamani, kama tulivyokuwa tumepanga, naombeni tuende tukaangalie kapemba yetu tuliyeiweka usiku. Je, imeenda sawa? Tukimuita jini kimbunga atakuja? Sasa tugeuke wote, tunaenda kinyume nyume wote, sawa? Yaani hapo ni kutembea kinyume nyume mpaka tunafika eneo la tukio. Jamani, hapo hapo tugeukeni, naona tumekaribia eneo la tambiko. Tugeukeni hapo hapo. Subirini kwanza, subirini kwanza.
Jamani, tambiko letu tunaona limeenda vizuri. Jamani, kama mnavyoona kapemba yetu tokea jana tulivyoiweka mpaka hivi leo tunaona iko sawa. Sasa basi ya tuendelee. Tunaona mizimu imetukubalia. Mizimu yote tunaomba mliopo maeneo haya, naomba mizimu yote itusikie.
Mwika.
Tumekuja, tunaomba kwa ajili ya shida tulizonazo.
Mwika.
Tunaomba mtusikilize.
Mwika.
Matatizo tulionao ni mengi.
Mwika.
Jini Kimbunga
Mwika.
Mwika.
Aje atusaidie matatizo yetu.
Mwika.
Mizimu yote iliyopo hapa.
Mwika.
Kwa sababu kijiji chetu kina shida kubwa sana.
Mwika. Mwika.
Tunaomba mizimu itusaidie.
Mwika.
Tunafanya hivi kama babu zetu walivyokuwa wanafanya.
Mwika. Mwika.
Sasa apite mmoja mmoja hapa kwa ajili ya kumpaka unga. Mizimu yote ya kina Lipuga, mizimu yote ya kina Kimbunga. Mwingine. Mizimu yote ya kina Kimbunga, Lipuga, kina Kimbunga bini Kimbunga. Mizimu yote ya kina Kinyonga, mizimu yote ya kina Njai. Mizimu yote ya kina Simbalioto, naomba mtusaidie. Jamani, tumechoshwa na matatizo yaliyopo kijijini kwetu hapa. Shida zimekuwa ni nyingi. Naombeni mtusaidie. Wakina majini wote, maninja, kiame, naombeni mtusaidie. Jamani, sisi sio wakosefu. Sisi sio wakosefu. Tunaombeni mtusaidie mizimu yote.
Mwika.
Mwika, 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 mwika.
Jamani, hili tambiko ni la mwaka.
Mwika.
Majini yote wa Machame.
Mwika.
Majini yote wa Kiame.
Mwika.
Majini wa Kinyonga.
Mwika.
Majini yote wa Kininja.
Mwika.
Wa Kinyonga.
Mwika.
Wa Kimbunga bini Kimbunga.
Mwika.
Jamani, hili tambiko ni la mwaka. Tunaomba tusaidiwe sana.
Mwika, mwika, mwika.
Jamani, tambiko letu tunaona limeenda vizuri. Sasa kinachotakiwa tuimbe nyimbo za kumuita jini Kimbunga mpaka atokee leo leo, tumalizane naye ili tujue shida ni nini. Jamani, tumeelewana?
Ndio.
Sasa naomba tuendelee.
Ndondole, ndondole. Ndondole, ndondole.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kangu.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kanguwe.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kangu.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kanguwe.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kangu.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kanguwe.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kangu.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kanguwe.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kangu.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kanguwe.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kangu.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kanguwe.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kangu.
Ndawile, ndawile lipugalanguwe, ndawile, ndawile kawanja kanguwe. Ndondole, ndondole. Ndondole, ndondole.
Ndondole, ndondole. Ndondole, ndondole. Tuite maoka wakipanda tugongele nao. Tuite maoka wakipanda tugongele nao. Tuite maoka na wakija tugongele nao. Tuite maoka na wakija tugongele nao. Tuite maoka wakipanda tugongele nao. Tuite maoka wakipanda tugongele nao. Tuite maoka na wakija tugongele nao. Tuite maoka na wakija tugongele nao. Tugongele nao. Tugongele nao. Tugongele nao. Tuite maoka wakipanda tugongele nao. Tuite maoka wakipanda tugongele nao. Tuite maoka na wakija Tugongele nao. Tuite maoka na wakija tugongele nao. Tugongele nao. Tugongele nao. Tugongele nao. Tuite maoka wakipanda tugongele nao. Tuite maoka wakipanda tugongele nao. Tuite maoka na wakija tugongele nao. Tuite maoka na wakija tugongele nao. Tugongele nao. Tugongele nao. Tugongele nao. Tuite maoka wakipanda tugongele nao. Tuite maoka wakipanda tugongele nao. Tuite maoka na wakija tugongele nao. Tugongele nao. Tugongele nao. Tugongele nao. Ndondole ndondole.
Maje maje lelele maje kwali, maje lelele maje kwali, maje lelele maje, maje lele ao. Maje maje lelele maje kwali, maje lelele maje kwali, maje lelele maje, maje lele ao. Dondole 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 dondole. Kimbunga mwenda na upepo kimbunga, kimbunga mwenda na upepo kimbunga, mwenda na upepo kimbunga, kimbunga mwenda na upepo kimbunga, kimbunga mwenda na upepo kimbunga, kimbunga mwenda na upepo kimbunga,
Kimbunga. Karibu jini kimbunga. Karibu jini kimbunga. Karibu jini kimbunga. Jini kimbunga, karibu sana. Zawadi yako ipo. Zawadi yako kama unavyoiona. Tunaomba jini kimbunga. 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 Utusaidie matatizo yetu. Karibu jini kimbunga. Jini kimbunga, tuna shida nyingi sana zilizopo kijijini kwetu. Kuna vifo visivyojulikana, vifo vya ajabu ajabu vinajitokeza jini kimbunga, na tulikuwa hatujagundua tufanye nini, lakini baada ya kugundua mimi
Mnafuata mila mpaka muone tatizo kwenye kijiji.
mila za mababu zetu, nikaona ni bora nifanye hivi kwa sababu nilikuwa sijagundua, kwa sababu vijana ndio waliobakia na vijana wengi bado hawajui.
Mimi peke yangu ndo ninayefahamu. Nikaona ni bora nikuite Jini Kimbunga.
Sawa.
Naomba utusaidie.
Lakini msirudie tena.
Sawa.
Msirudie tena.
Sawa.
Msirudie tena.
Sawa.
Mnatakiwa mtambike kila mwaka.
Sawa Jini Kimbunga.
Nitasema matatizo yote yaliyotokea kwenye kijiji hiki.
Sawa.
Nitasema mambo yote mabaya yanayotokea ndani ya kijiji hiki.
Sawa. Katole mitela kwa walele. Chonde chonde we. Katole mitela kwa walele. Lele lele. Wa wa wa. Jamani, hii ni salamu yetu. Hii ndiyo salamu yetu ya kumsalimia Jini Kimbunga. Jini Kimbunga, hawa ni watoto tu, usiwazuru. Naomba uwasalimie. Jamani, kila mmoja apite kumsalimia Jini Kimbunga.
Katole mitela kwa walele
Ae, katole mitela kwa walele.
Chonde chonde katole mitela
kwa walele. Ae,
katole mitela kwa walele. Chonde chonde katole mitela kwa walele. Ae, wa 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 katole mitela kwa walele. Chonde chonde katole mitela kwa walele. Ae, wa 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 katole mitela kwa walele. Chonde chonde katole mitela kwa walele. Ae, wa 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 katole mitela kwa walele. Chonde chonde katole mitela kwa walele. Ae, wa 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 katole mitela kwa walele. Chonde chonde we katole mitela kwa walele. Ae, wa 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 katole mitela kwa walele. Chonde chonde we katole mitela kwa walele. Ae, kwa wa wa katole mitela kwa walele. Ae, katole mitela kwa walele. Chonde chonde we katole mitela kwa walele. Ae, kwa wa wa katole mitela kwa walele. Ae, kwa wa wa katole mitela kwa walele. Ae, kwa wa wa katole mitela kwa walele. Chonde chonde we katole mitela kwa walele. Ae, kwa wa wa katole mitela kwa walele. Chonde chonde we katole mitela kwa walele. Ae, kwa wa wa katole mitela kwa walele. Ae.
Sasa nataka kusema matatizo yote katika kijiji hiki.
Sema Jini Kimbunga.
Mpo tayari?
Ndio.
Kwenye kijiji hiki kuna matatizo makubwa yaliyotokea.
Ndio.
Lakini matatizo hayo yapo ndani ya siri, watu wanaficha siri. Kuna mtu kauliwa mwana kijiji katika kijiji hiki anaitwa Cha Usiku, mnamjua?
Ndio.
Huyo Cha Usiku kauliwa na aliyemuua nitamsema hapa hapa siku ya leo.
Sema, sema Jini Kimbunga.
Aliyemuua ni mume wake mwenyewe.
Toba.
Isaki. Ndiyo kamuua. Kamuua mke wake Cha Usiku. Akaficha siri. Wana kijiji wasimjue. Mnamjua Isaki?
Tunamfahamu.
Muuaji wewe.
Na kuna mtu kasingiziwa kwamba kachukua mke wa mtu na akapigwa mapanga pasipokuwa na sababu. Anaitwa Mabele.
Unaona nilikwambiaje? Unaona sasa?
Jamani.
Ulisema mimi wewe.
Na kuna mwizi aliyeiba mke wa mtu akajificha nyuma ya migongo ya watu. Anaitwa Fiduka.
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 Mimi nisije nikakutana naye mtaani.
Ndio maana alikuwa anajibu ujinga siku ile. Mimi nilisema vijana siku hizi bangi. Sasa ngoja tukitoka kijijini naenda kumuonyeshea.
Kumbe ndo mbaya.
Unaona sasa?
Msimuoneshe mtu. Mimi ndiye nitayetoa adhabu kwa kila mwanakijiji aliyefanya makosa. Sawa?
Sawa.
Mimi ndiye natoa adhabu.
Ikiwezekana leo hii
nitampa adhabu yoyote aliyefanya makosa ndani ya kijiji hiki.
Wazibu jini kimbunga.
Nipe zawadi yangu kabla sijaondoka.
Hii hapa jini kimbunga.
Haya. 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 Sije. Haya, weka sarafu zangu hapa. Haya.
Katole mitela kwa wawalele. Katole mitela kwa wawalele. Chonde chonde we. Katole mitela kwa wawalele. Katole mitela kwa wawalele. Chonde chonde we. Katole mitela kwa wawalele. Kimbunga mwenda na upepo kimbunga. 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 Kimbunga upepo kimbunga. Kimbunga mwenda na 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 upepo kimbunga.
Uganga wanewe, uganga wanewe, uganga wanewe, mpeni na kuwile. Uganga wanewe, uganga wanewe, uganga wanewe, mpeni na kuwile. Uganga wanewe, uganga wanewe, uganga wanewe, mpeni na kuwile. Mapenzi jama we, mapenzi jama we, mapenzi jama we, yanasumbua watu. Mapenzi jama we, mapenzi jama we, mapenzi jama we, yanasumbua watu.
Shida yako nimeshaiona dada. Sawa. Subiri nikwambie. Hivi kwa kuniona mimi sio muongo. Tazama hapa kwanza.
Safi.
Vipi hali?
Nzuri.
Kwema huko nyumbani?
Huku kwema.
Haya, baadaye.
Haya, sawa.
Haya.
Huo ndio ukweli dada yangu. Mume wako hajafumaniwa. Nimeshaona.
Ndio mganga, nimeona.
Asante sana. Asante sana mganga. Naomba uweke hela yangu ili uweze kuondoka.
Dada yangu.
Asante sana.
Nilikataza watu wasikuue kwenye tambiko, kwa sababu mimi ndio ninayestahili kutoa adhabu katika kijiji hiki kwa kila mmoja ambaye anafanya mambo ya kikatili na mambo mabaya kwenye kijiji hiki. Leo ni siku yako ya kufa. Mimi ndio ninayestahili kutoa adhabu. Kimbunga, hii ni kimbunga. Mwenda na upepo.
Nilikataza watu wasikuue kwenye tambiko kwa sababu mimi Jini Kimbunga ndiye mtoa adhabu katika kijiji hiki kwa wale wote ambao wanafanya mambo mabaya katika kijiji hiki. Hivyo adhabu yako leo imekufikia.
Mabele, leo nimekuja kwako na ombi moja. Ulipigwa kwa sababu yangu mimi. Hata ndoa yako yenyewe ilivunjika kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo na ombi moja, naomba tukaishi wote kuzimu.
Mimi nitaishi na wewe kuzimu sasa wakati wewe sio binadamu tena?
Wala usijali na usiwe na wasiwasi. Huko tutaishi mimi na wewe maisha ya raha na yenye amani. Hata binadamu aina yoyote hatutufika huko.
Mimi sitaki bana. Mimi sitaki kwenda kuishi huko.
Naomba ulifikirie.
Mabele, Mabele, leo nimekuja kukupa taarifa ya kwamba yule mwanamke wako ambaye aliyekataa wewe usimuoe, wala usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nimekuja nataka kukuchukua kwenda na wewe ujinini. Kule kuna wanawake, kuna majini wazuri na warembo sana, majini ambao unaweza ukaishi naye ukamchagua yote unataka wewe na bila matatizo yoyote, kwani hakuna kiumbe mzuri kama jini.
Hapana, mimi nitaenda kuishi vipi na majini? Mimi sitaki bwana.
Hilo nakuachia lifikirie, lifikirie, lifikirie hilo.
Nimeshakwambia shika ustaarabu wako.
Mabele mpenzi wangu, nimekuja kuomba msamaha, unisamehe kwa yale yote niliyoongea siku za nyuma.
Yote niliyoyaongelea kuhusu yale mabaya ulionifanyia mtaani, nimejichunguza nikaona sio wewe, ila kuna watu waliokuja kukufanyia tu huo unyama, lakini ilikuwa sio kweli. Naomba ndoa yetu iendelee kuwa pale pale, mimi na wewe.
Sikiliza wewe mwanamke. Sina mpango na wewe na sikuhitaji tena. Kumbuka sasa hivi na msichana nimeshampata mrembo kabisa na tupo katika utaratibu wa kufunga ndoa. Sikuhitaji wewe kabisa. Na kuachana na paka kama nyinyi mimi nimeshazoea. Nimeshaachana na paka kama yeye anaitwa Vero na mwingine anaitwa Irene. Na mpaka leo nimeshawasahau. Wewe unataka kunisumbua sumbua nini? Shika ustaarabu wako, sina mpango na wewe tena.
He, leo ndo umefikia hayo. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe.
Nimekwambia sina mpango na wewe, sikuhitaji tena. Hebu toka hapa, akusamee nani? Kwenda zako huko.
Turudiane, tuende kama
Nimekwambia nitatoka ndani na panga nikupige kichwani kwako. Ondoka haraka, sina mpango na wewe.
kafi.
Kwenda huko.
Uganga ulindima kwa leo, uganga ulindima kwa leo, uganga ulindima kwa leo, uganga ulindima kwa leo. Karibu sana mdogo wangu.
Asante mwana jini.
Karibu sana, shida nini kubwa?
Mganga, mimi nimekuja.
Sema shida yako, eleza kwa mashujaa.
Nimekuja ili unisaidie. Kule nimeenda kwa mchumba wangu, nimefukuzwa na amekataa kabisa msamaha wangu kunisamehe. Hivyo naomba unisaidie ili arudi kwenye himaya yangu.
Yaani una shida kubwa sana mdogo wangu.
Ndiyo mwana jini.
Ngoja tujaribu kupambana, yahitaji upambanifu. Ngoja nikusaidie. Hapa ndiyo kwa Madam Sabrina.
Sawa mganga.
Umeshafika Madam Sabrina, utasaidiwa. Mtazame huyu. Huyo anaitwa Jini Kimbunga, ni kiumbe wa ajabu sana. Anaishi kwenye majabali makubwa ya misitu.
Eh?
Anataka mbebe mume wako aondoke naye.
Ha.
Huyo ndo anaitwa Jini Kimbunga.
Hata ndoa yako yenyewe ilivunjika kwa sababu yangu mimi.
Mtazame na huyu hapa.
Kwa hiyo naombi moja, naomba tukaishi wote kuzimu.
Huyo anaitwa Mzimu, naye anataka mbebe mmeo aondoke naye.
Mimi nitaishi na wewe kuzimu sasa wakati wewe sio binadamu tena.
Leo yupo katikati.
Wala usijali na usiwe na wasiwasi.
Umekwisha fika kwa Madam Sabrina. Nitakusaidia.
Tashukuru mganga.
Nitakusaidia kadiri ya uwezo wangu.
Haya mganga.
Hii hapa utakwenda kutupa njia panda saa 6 usiku. Sawa? Kuwa makini,
Sawa mganga. Nimekuelewa mganga.
kuwa makini sana. Hii hapa utaoga saa 6 usiku.
Sawa mganga.
Ukishamaliza, ukiona mafanikio, utaweza kuniletea pesa yangu na kuweza kunirejeshea vizuri.
Ndiyo. Haina shida mganga.
Asante, tutaendelea kupambana.
Asante mganga.
Asante sana, karibu tena.
Mi naenda mganga.
Uganga ulindima kwa leo, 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 uganga ulindima kwa leo.
Nilikwambia na nilikuonya, kitakacho kutokea utajua.
Shida.
Nilikokwenda nimekutana na vitu vya ajabu sana na vimenipiga na kunitandika sana. Na kisha ameniambia niachane na yule mwanaume kumfuatilia. Mganga, naomba unisaidie.
Nilikwambia inatakiwa upambanifu mkubwa sana.
Ndio.
Nilikwambia kuna shida. Hapa umekwisha fika kwa Madam Sabrina. Hamna kinachoshindikana.
Sawa mganga.
Subiri uone. Unaweza ukaenda. Tatuma viumbe wangu sasa.
Sawa mganga.
Ili tuendelee kupambana nao. Haitowezekana mimi nishindwe.
Sawa mganga.
Mimi ndiye Madam Sabrina. Unaweza ukainuka ukaenda.
Sawa mganga, nimeshakuelewa.
Nashukuru.
Wewe ndio unajifanya hodari sana kusaidia watu eh? Uniongelea mimi Jini Kimbunga kwenye hiyo TV yako asilia. Sasa leo nakuua.
Nilikwambia jifikirie kuondoka na mimi kwenda uzimuni.
Mimi nimekwambia sitaki kwenda kuishi na wewe uzimuni.
Kwa sababu mimi ndio niliyosababisha utaondoka na mimi.
Nimesema sitaki kwenda kuishi ujinini, sitaki.
Utake usitake utaondoka na mimi kwa lazima.
Leo ndio siku ambayo nimekuja kukuchukua rasmi. Nataka kwenda na wewe ujinini.
Sitaki, sitaki. Mimi nimesema wewe sio binadamu, siwezi kwenda kuishi ujinini huko.
Utake usitake nitakuchukua lazima. Nimekuja leo rasmi kukuchukua. Nataka kwenda na wewe ujinini.
Nimesema sitaki kwenda ujinini.
Nilishasema utake usitake nitakuchukua lazima.
Hapana. Hapana. Nimesema sitaki.
Hata mimi nimekuja kumchukua kwa sababu mimi ndiye niliyomsababisha matatizo.
Wewe umemsababishia matatizo, lakini mimi ndiye niliyemsaidia.
Basi tusibishane sana. Tumwachie yeye, ndiye atakayechagua kuishi duniani au kwenda ujinini au kwenda kuzimuni. Tumwachie yeye.
Kwangu hakuna kuchagua, namchukua lazima.
Hata mimi nitamchukua.
Kwa hivyo unataka kushindana na mimi?
Na wewe unataka kushindana na mimi?
Unataka kushindana na mimi?
Na wewe unataka kushindana na mimi?
Unataka kushindana na mimi?
Na mimi unataka kushindana na mimi?
Haya, taona.
Basi sawa.
Wenzangu, naomba mniongezee nguvu kwa sababu vita imezidi, nataka nikapigane na jini kimbunga.
Asante. Asante.
Enyi mizimu yangu yote akina Lipuga, nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msaada kutoka kwenu. Nataka mje mniongezee nguvu za kuondoka na Mabele. Nataka kumchukua Mabele tukaishi naye ujinini. Enyi mizimu yangu yote akina Lipuga, kina Kiami, kina Simba Lyoto, kina Njai, wote mimi Kimbunga bin Kimbunga na waiteni. Naomba msaada wenu mizimu yote mliopo Ngende, Kolelo, Tabora na kwingineko kote, mizimu yote kina Lipuga naombeni muje mnisaidie. Njoni munisaidie, njoni munisaidie. Kina Kiami njoni, Pang'andu wote njoni, wote mliokuwepo Ngende wote njoni, wote nawaiteni muje munisaidie. Mizimu yote kina Lipuga wote nawaiteni, njoni, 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 njoni kina Simba Lyoto, njoni kina Kiami, njoni kina Ngungu, njoni kina Mbei, njoni wote kina Kiami, njoni kina Njai, wote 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 nawaiteni mimi Kimbunga mniongezee nguvu niweze kuondoka na Mabele.
Sikubali.
Nanchangala kamzoga kamzoga kalikufa uganga welage waulaga wanga welage waulaga wanga ayeye
Kwilange Masembe.
Madailizi nanchangala kamzoga kamzoga kalikufa uganga welage waulaga wanga welage waulaga wanga ayeye
Kwilange Masembe.
Madailizi nanchangala kamzoga kamzoga kalikufa uganga welage waulaga wanga welage waulaga wanga ayeye
Kwilange Masembe.
Madailizi nanchangala.